Imam SALEH RADJABO, représentant wa communauté islamique dans la province du Sud Kivu, nikiwa pia coordonnateur de la plateforme des confessions religieuses dans la même province. Nimemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona kwamba yeye ni faalu lima yurid, anafanya anavyotaka. Masiku hizi jamii au RDC en general iko frappée na magonjwa ambaye inaitwa Ebola ambayo imetangazwa na viongozi wa nchi pia na waspesialiste wa sante wakatangaza kusema kwamba imepatikana magonjwa isiyokuwa na dawa pour le moment Ebola, na wanaomba watu waheshimu na wafate ushauri wa waspesialiste wa afya, kusema kwamba pour le moment watu wa observe ma mesure barriere kwa kuogopa uambukizo wa hiyo magonjwa ambaye tayari imeshaleta maafa makubwa katika nchi yetu, surtout à l'est ngambo ya Ituri na hivyo hivyo Goma. Na sisi hapa Sud Kivu tumeitiwa na wakubwa, gouverneur de la province du Sud Kivu alituita sisi ma confession religieuse kwa kutufikishia ujumbe kama na huyu na kutuomba tufanye masensibilisation dans nos mosquées en tant que wa leader religieux kusudi watu waheshimu ma mesure barriere ya kutoku expanse, n'est-ce pas, hii magonjwa ambayo iko naleta maafa makubwa. Kwa hiyo nilipendelea pia baada ya kutoa communique na kuzungumza na Waislamu misikitini na mafasi yote ambayo tunakutana kama vile kiongozi, kutoa sauti ya rambirambi kwa Waislamu wote wa jimbo la Sud Kivu kwamba inabidi tuheshimu maneno ambayo tunashauriwa na hawa maspesialist wa afya ambayo wametuhakikishia kwamba hii magonjwa yapo na yanaleta maafa makubwa sana, na njia ambaye hii magonjwa inafanya au inaambukizwa ni kupitia kusalimiana kwa mikono, affrottement, n'est-ce pas, ya watu na hivyo hivyo jasho. Kwa hiyo inabidi watu kila mara wawe na tabia ya kukosha mikono. Kama sisi Waislamu, alhamdulillah, ni kawaida yetu, ni tabia yetu kukosha mikono kwa sababu tunasali mara tano kwa siku na kila muda huwa tunatawadha. Ile kutawadha maji pia ni miongoni mwa usafi, kwa sababu Uislamu, alislamu nadhifu fatanadhafu fa inna la yadkhulu aljanna illa nadhifati. Kwa hiyo Uislamu ni usafi, na Mtume anatuambia jisafisheni, kwa sababu aweze akaingia mtu katika pepo kama hauko msafi. Kwa hiyo hii ni njia ambayo inapaswa kuwa rahisi kwa Waislamu. Tufanye usafi wa kunawa sana na sabuni na mafasi yote ambaye tupo tunawe, na tunaomba misikitini marepresentant régionaux, marepresentant wa centre, les imams, les prédicateurs, les imams des mosquées, n'est-ce pas, wafanye hii mamesure waifaire respecter, n'est-ce pas, nafasi yoyote ambaye wanafanya ibada, nafasi ambaye watu wanakutanika, warespecte hii mamesure kwa sababu ya kingo ya afya yetu ambaye ni jambo la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
Merci beaucoup. Message yako imamu juu ya siku ya laidi par rapport na hii magonjwa.
Kwa hiyo tunaomba pia Waislamu, kwanza tuko na mtihani sisi Waislamu kwa sababu tuko katika mwezi wetu wa Dhulhijja ambaye ni mwezi wa fête de Tabaski ambaye itaingia sasa hivi hapa le 27 tutaswali nani Raidi Eid al-Adha, Eid kubwa ya kuchinja. Kwa hiyo tunaomba Waislamu kwamba inabidi warespecte ma mesure barriere. Tutasali Waislamu wote wa hapa Bukavu, tutasali sisi wote ku stade de la Concorde de Kadutu. Et donc il y aura pas deux lieux ambaye itakuwa itasaliwa Raidi. Raidi itasaliwa fasi moja. Et nous appelons tous les musulmans de Bukavu, n'est-ce pas, de répondre massivement, n'est-ce pas, au stade de la Concorde pour la prière, n'est-ce pas, de Tabaski. Mais tout en respectant le mesure barrière ambaye les spécialistes de santé nous conseillent. Et l'État, n'est-ce pas, nous a demandé de bien vouloir respecter les mesures barrières pour éviter l'expansion, n'est-ce pas, de ce virus qui n'a pas encore trouvé jusqu'à maintenant les médicaments, n'est-ce pas, pour guérir les malades. Voilà un peu le message que je voudrais lancer à la population et plus spécialement aux musulmans de ma juridiction.
Merci beaucoup, imam.
Merci bien. Au unabakia nyumbani unasali au unaenda kustadi kusali. Au moins hii, je suis très clair sans mâcher les mots. Mais on ne vient pas forcer les cœurs de musulmans. Imani inabakia, kila mtu ana imani yake. Mwenyewe anapenda anaunga, mwenyewe anakataa anaacha. Mais asiye tu kutufanyia nini vikwazo ya kusema kazi isifanyike. Hapana, tumshaurie, ni ndugu. Je pense que nitamalizia hapa.